Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na ni wakati tumekutana kwa mfazo zote zinazotenda kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi baada ya kuwa amesema kwamba mwaka huu na yeye pia anaenda kufanya surgery ya makalio kwa sababu wamemcheka sana. Watanzania wamemcheka sana, na kuna wengine ambao walikuwa wanasema kwamba unenepe kidogo kwa sababu umepitiliza mno kwa wembamba, zinakuwa sio poa. Lakini wengi wao wamekuja na waambia kwamba wewe ni kama vile icon, wewe ni nembo ya taifa. Ukinenepa tu watu watapoteana, watakuwa wanasema kwamba huyu sio Mange Kimambi, kwa sababu tumeshakuzoea na mwili wako huo huo. Kwa hiyo haina haja kwenda kuongeza kalio. Na kama unataka kuongeza kalio basi jitahidi uweze kuongeza mwili karibia wote, kwa sababu ukisema uongeze tu makalio halafu na mwili wako baki mwembamba, basi utaonekana ni mtu wa ajabu kweli kweli. Jitahidi kama unaongeza basi ongeza kila kitu, uweze kuwa na mwili mkubwa, uweze kuwa na kila kitu ambacho ni kikubwa. Huyo ni dada wa taifa, kaweza kuposti video akiwa zake supermarket, halafu akasema kwamba kilio chenu nimekisikia, kabla mwaka hujaisha naenda kwa dokta kuongeza kalio. Kwa maana yake anaenda kuongeza naye pia awe na manyamanyama kama ambavyo wapo madada wengi wa Kiafrika. Sasa bado kusema hivyo, sasa kwamba we Mange si unenepe kidogo, jione ulivyo na matege yako. Mimi nakwambia tunaenda kufanya hiyo surgery uweze kuwa mzuri kama wanawake wengine. Unasema du, kumbe na wewe unatamani kuongeza nyama. Unasema mimi sitaki kalio, baki hivyo hivyo sweat. Tako linazeesha, unaonekana wa hovyo, mwili wako unakuwa ni mzito, inakuwa hata haupendezi. Unasema umeolewa mzigo umeukubali. Unasema kwamba nice figure. Unasema kwa kweli dada wa taifa umetisha na utaendelea kutisha na kuombea fanaka na heri nyingi hapa duniani. Unasema kwamba na wembamba huo sema aka kademu ni kazuri ila kakivutaga bangi sasa ndio wanakuaga na akili za kijinga. Kanatukana hadi marais hata akaogopi. La ya mtu mbea awe mwembamba ndio inanoga zaidi, lakini dado kinenepa utakuwa umeharibika zaidi, inakuwa haipendezi. Usiweke Mange, usiweke Mange, wewe ni mzuri ulivyo, mwili wako ni wa moto kwelikweli. Wasikwamba dada, ngoja ni kuchekeshe, watu wa kijijini wanajuaga Mange ni alinene, mtu wa miraba minne. Mamangu anajuaga Mange ni mtu mkubwa mzito au ni mwanaume. Sasa nimemwonyesha kaishiwa na pozi kwamba huyu ndo mchambaji, anemchambaga vibonge, anawachambaga vibonge wanene wembamba, wanawake na wanaume. Mpaka sasa hivi siamini kama kweli ndo yeye ni Mange Kimambi. Kwa hiyo watu wanajuaga Mange ni jitu moja la miraba sita. Wanasema kwamba shemeji anapenda hako kakalio kako, I'm proud to have a flat screen. Wanasema kwamba dada wa taifa umekaa kama moja. Wanasema kwamba unyama kwelikweli. Kitaalamu hii inaitwa easy to carry and simple to use. Wanasema kwamba mbona anatembea upande upande. Wanasema kwamba na ukiweka kalio tu tunaanza kukuchamba upya kama mnalavu. Ila chunga isije kuwa kama mambo ya Sepenga, usiweke unapendeza, lakini nilisikia walisema kuwa ukikanyaga TZ watakuvunja vunja mbavu zako dada. Tokee zetu huku huku dada, usirudi tena Tanzania. Kama kana miaka 13 kumbe ni mstaafu mtarajiwa, na hivyo ulivyo kichwa mwako ukiweka tu tako utamtukana hadi rais wa huko USA. Wasema uwi, mimi kidogo nina afadhali jamani, ulipatwa na upepo gani mchafu? Wasi kwamba kweli unapenda hii style ya wig, umeamua kuweka fupi sasa. Wasi kwamba beautiful dada. Wasi kwamba nakupenda sana Mange Kimambi, kabla sijalala umenichekesha mno, bora ubaki hivyo hivyo. Wanawake wanene soko gumu kweli kweli, usiweke makalio uchafu utakuwa ukichamba kinyesi kinabaki. Kumbe ndo wewe ulivyo, ndo maana umeenda kwa wazungu, huku singepata bwana hata moja kwa mwili wako huo, hata moja. Wasema nunua basi uondoke, nunua basi uondoke, tako lenyewe huna kazi kuzungusha zungusha tu vigololi vyako hapo. Wasema mimi nilijua ni Mchina, kumbe ni Mange. Wasema kwamba kumbe upogo sexy hivyo. Mange na kushauri baki hivyo hivyo, ukiweka tako basi utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Wasema wamesema watagawana viungo vyako, sasa wewe jichanganye kuja airport.
Tanzania. Wasema hivi, mganga wako ni nani? Yaani mbwa wewe unasimamisha nchi ukiwa nchi nyingine. Mimi mpaka nimekufollow. Haya, chukua maua yako mapema, ila ubaki huko huko. Ukirudi wanakugawana jicho nakupa wanamga. Basi kwamba hilo wigi leo limekuwa fupi au mimi siangaliagi vizuri? Na leo kabadilisha mtindo, maana watu mshamzoea sana, mnamcheka wigi moja, vitu kama hivyo. Wasema hiyo jinsi ukipata Karume saa 12 jioni unapata kwa buku tako kama vidumu vya Mbeya ndani kwa ndani. Huyo asema kwamba toa hilo wigi nikuone vizuri. Asema kwamba please hiyo bode yako usibadilishe. Sema huyu bibi wangu ni mdogo kimwili, ila kiroho lake sasa masemetrela, yani pisi za chuga hazinaga moja mbili. Yani wewe mwanamke ni hatari, unawapa pressure viongozi, wanapata pressure kweli kweli kwa sababu yako. Wasi kwamba buku zetu jamani, nisivyopenda makalio makubwa jamani, hata sikuombei kabisa ukafanya hiyo surgery ambayo nafikiria kuifanya. Cause mimi napenda mtu ambaye yupo simple. Hata usifanye hivyo shoga yangu, hata ukifanya hivyo watazidi kukusema tu, maana wachawi hawakosi la kusema. Ukifanya wema wanakusema, ukifanya ubaya wanakusema pia. Fanya kile ambacho moyo wako unapenda, usilazimishe kufanya kwa sababu eti watu wanakutaka uwe na kalio kubwa. Usiweke, tunakupenda hivyo hivyo dada yetu. Mange Kimambi, naomba usibadilishe muonekano wako, tunakupenda hivyo hivyo. Ukibadilisha utakuwa umezingua kweli kweli, utakuwa umezingua sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Huyo ni dada wa taifa akiwa anajaribu kuelezea kwamba this time anataka abadilishe muonekano nawe na kalio kubwa na yeye, kwa sababu watu wengi wamemcheka kwamba ana mwili mdogo, mara apendezi, mara anafanya nini. Kwa hiyo this time ameona kabisa njia pekee na yeye pia kuweza kufurahia na kuenjoy maisha na kutengeneza kuwa na shape kubwa. Sasa sijui yule mwanaume ambaye yupo naye ambaye ni mzungu ambaye yeye anapenda nyama ndogo ndogo hizi atamkubalia au itakuwa namna gani vipi? Kwa sababu anasema kwamba wazungu wanapenda wanawake ambao wana miili midogo midogo. Sasa Mange Kimambi anataka kwenda kuongeza, itakuwaje? Weka comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tutapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndapo ja akibrace. See you once you see me.